Matokeo ambayo yanahuzunisha sana kwa mashabiki wa mpira ni kufungwa. Na sisi Yanga tumekubali tumefungwa na tunamshukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunasema hivi, hatupoi, hatuboi wala hatutochoka kuisapoti timu yetu, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusale na kuna kushinda. Hayo matokeo matatu inatakiwa uyatambue na uyaweke katika akilini mwako kwamba ipo siku nitafungwa, nitasale au nitashinda. Kwa hiyo sisi kama Yanga hayo matokeo tunayajua na tumeyaweka katika kichwa chetu na tunaishi nayo, kwa sababu tunajua ipo siku tutashinda, ipo siku tutafungwa, ipo siku tutashinda. Kwa hiyo ningependa kuwaambia mashabiki wa Yanga, haya matokeo mabaya ambayo tumeyapata tuchukulie kama ni funzo kwetu. Kufungwa ipo, kwa hiyo sisi hatuwezi kupoteana kwa sababu tumefungwa. Hatuwezi kuanza kukasirika sijui nini na nini kisa tumefungwa. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira, kushinda ni jambo la kawaida katika mpira, kusale ni jambo la kawaida katika mpira. Lakini hivi ambavyo tumefungwa tunachukulia kama funzo kwetu, tunaganga mechi inayokuja. Tunaomba wachezaji wetu mechi inayokuja, tunaomba mtuheshimishe, tunaomba mtupe matokeo mazuri, tunaomba huu msimu kombe lisiende kwa timu nyingine yoyote tofauti na Yanga. Wachezaji wetu tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba mtupambanie. Tunaomba mtupambanie. Hatutaki timu yetu ya Yanga ipotee wala ivurugike. Tunawategemea na tunawaaminia, mna uwezo wa kufanya vitu vizuri kama tulivyokuwa tunavifanya. Mashabiki sasa hizi tunachekwa sana huko mtandaoni. Unakuta kashabiki kakolo atakwambia Yanga amefungwa. Hivi hamjui kama kufungwa jambo la kawaida? All in all, mashabiki wa Yanga tuyasahau haya matokeo ambayo yamepita, tufocus, tujipe hamasa mechi inayokuja. Napenda niwaambie mashabiki wa Yanga, sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kufungwa sisi haimaanishi kwamba tumepoteza ubingwa. Hapana, vita ndo kwanza imeanza kuchangamka. Vita ndo kwanza imeanza kuchangamka. Yaani sisi mashabiki wa Yanga tuko tofauti kabisa na mashabiki wa timu nyingine. Mashabiki wa timu nyingine, timu yao ikifungwa wanalia, wanatamani SQ viongozi wao waondoke. Lakini mimi nimeona Yanga imefungwa, mashabiki wanaipongeza timu, wanapiga makofi, wanajua kwamba hii ni mpira, tunafanya kama fair play. Lakini wachezaji wetu tunawaomba mkatuheshimishe. Ndio kufungwa kupo, lakini tumefungwa na timu nyingine, nyinyi wengine mnashangilia nini? Sawa. Sasa nipende kuwaambia nyinyi, mnajua mimi siwezagi kuongea bila kuwakera watu. Nyinyi wote ambao mnashangilia Yanga kufungwa, tutawakamata, tutawapeleka kwa Pididi ambaye amewashenyenta watu 400 huko.